Mama, bila shaka wewe ni Kipara.
Ya, wana man au mzee wa totos. Wengine wanapenda kuniita Kipara Jaiva. Awe vipi, umeelewa mzigo nini?
Karibu.
Wewe umejuaje kama mimi naishi hapa? Na umefikaje hapa?
Twende ndani tukazungumze. Hapa sio mahala pake.
Sawa.
Ndugu yangu, huu sio muda wa kuwaza mapenzi. Huu ni muda wa kuwaza kazi ili mtu upate pesa. Kwa sababu wanawake wote kwa sasa 99% ni wababaifu. Wengi wanatamani pesa. Yes.
Ndugu yangu, watu wanasema kwamba ni kazi na dawa. Sasa unataka tu ufanye kazi tu.
Habari zenu vijana.
Kipara, hiyo gari umetoa wapi?
Mimi ni mtoto wa kiume. Unavyoniuliza gari nimetoa wapi, unakosea. Zumba, njoo kwenye gari tuzungumze mara moja.
Ndugu yangu, hii gari umetoa wapi?
Zumba, mimi ni mtoto wa kiume. Alafu isitoshe pia ni mpambanaji. Mimi sioni haja ya kuuliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Au nahisi nimetoka kwa PDD.
Ah, ndugu yangu.
Lengo la mimi kukuita hapa katika hii gari yangu, nataka tuongozane kwa kina Suzi. Uende ukaniitie, maana nina mazungumzo naye.
Kwa kina Suzi. Ah, ndugu yangu, kama unavyojua Suzi yani hataki hata kukuona wala kukusikia wala kusikia neno lolote kutoka kwako. Haya, tuondoka hapo tuende kwa kina Suzi. Naenda kumwambia nini mimi?
Mimi naona hayo maswala ya hataki kuniona, hataki kunisikia, ni vizuri tungeelekea. Alafu hayo mengine tutajua huko huko.
Ah, twende.
Kijana, shika hela utanunua Big Bomb.
Niache nifanye matumizi yangu mie, niache nitumie mali zangu mie. Pesa ni pesa yo, mapenzi ni mapenzi. Niache nipende ninayempenda, niache nipende nimpendaye mie, niache wewe.
Zumba, labda nikwambie tu, mimi Kipara sio type yangu. Kwanza mimi ule fukara nimpeleke wapi? Eh? Mtu mwenyewe mweusi kama nyama ya pilau.
Suzi, twende ukamsikilize. Eh? Yaani huwezi kujua mtu anataka kukuambia nini Suzi, twende.
Ataniambia nini yule? Zaidi ya kila siku nakupenda nakupenda nakupenda. Wenzio anatoa pesa, yeye anatoa nakupenda. Itanipeleka wapi?
Shogangu Suzi, itika wito, kataa neno, hebu nenda ukamsikilize.
Hey.
Sasa ngoja nikamtukane. Leo ndio itakuwa mara mwisho kunifuatilia. Twende.
Kipala huyu hapa huyu.
Hey, Kipala. Ni wewe au nakufananisha?
Ndo mimi.
Kipala, hii ni gari yako?
Ni gari langu.
Zumba jamani, mbona kama siamini hivi? Oh.
Inabidi uamini sasa. Na nimekufuata tutoke kidogo. Twende sehemu tunywe, tule, tuoge. Yaani namaanisha nataka nikutoe out.
Jamani Kipala, basi ngoja nikajiandae, lakini hautaniacha.
Na kuachaje sasa wakati hapa nimekufuata wewe? Na kama uamini, shika funguo nenda nayo.
Kipala. Zumba, basi mimi ngoja nikajiandae.
Zumba, wait kidogo. 1 2 3 4 5.
Ni ya nini?
Nenda ka enjoy life kwa siku ya leo. Alafu kesho nitakutafuta nikuelekeze watu wanapata vipi pesa, au kina Mo, kina Balesa, kina GSM walifanikiwa vipi.
Sawa, haina shida. Haina shida tajiri. Tajiri umepoa. Tajiri umepoa. Umepoa. Umepoa tajiri.
Man is talking.
Pesa ni pesa yo, mapenzi ni mapenzi. Niache nipende ninayempenda, niache nipende nimpendaye mie, niache wewe, niache mie shelie. Awe Hamisi Kamanda, hamujui pesa nimetoa wapi, acha nitumie. Hamujui pesa nimepata lini, acha nitumie. Niache mie. Awe Jaiva, hamujui pesa nimetoa wapi, acha nitumie. Niache wewe, niache mie shelie.
Wow. Kipala, hii ni nyumba yako?
Yeah, ni nyumba yangu. Na hii ni ndogo sana na nyingine kubwa ipo Mbezi Beach.
We. Hii nyumba umetolea wapi?
Mimi naona sio muda wa kuanza kujaji hayo. Welcome you are my house. Jisikie upo nyumbani. Basi ngoja nikajiandae ili tupate kuelekea.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kuna maana gani kutumia pesa zako na mwanamke ambaye haijui thamani yako?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba simtaki yule mwanamke aondoke sasa hivi.
Why?
Ina maana umesahau kila kitu alichokufanyia?
Hivi Kipala, ni mara ngapi nikwambie kuwa sikupendi? Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji na hauna nafasi katika moyo wangu. Mimi sio hadhi yako.
Suzi, unajua wewe ndo furaha ya moyo wangu na wewe ndo mwanamke uliobeba hisia zangu.
Nipe nafasi Suzi, nakupenda, nakupenda, nakupenda Suzi.
Hiyo nafasi unaotaka ya mtihani au? Alafu mimi ni lenji. Bei ya mafuta huiwezi. Nenda katafuta EST. Isitoshe mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji pesa.
Suzi, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Sawa, sina pesa, ila nina upendo wa dhati.
Ewe baba, mbona king'ang'anizi? Mimi na wanaume weusi kwanza sio type zangu. Wewe nikikuangalia huendani na mimi kwa chochote. Alafu unanitia kichefuchefu, kwa hiyo naomba uondoke. Tizame na ndevu zake.
Hebu nyanyuka mwanangu kwanza. Nyamaza usilie. Suzi amekufanya nini mtoto wa watu? Eh? Kakukosea nini kijana wa watu?
Mama, nadhani unafahamu fika kuwa nampenda sana Suzi. Lakini Suzi kila siku amekuwa mtu wa kunikataa. Na
Mwanangu, si unamuona Suzi alivyonyoka? Eh? Kuna watu wamewekeza hapa, wana pesa zao. Sasa mwanangu, na hicho kipara chako, huna hata mbuni, atakutaka nani? Sasa hivi wanasema watoto wa mjini kipara bila pesa sawa sawa na kidonda. Hata ondolee hicho kidonda chako usitujazie enzi hapa.
lakini mama, mimi
Lakini nini? Akusikilize nini? Akusikilize nini? Wenzio wananukia perfume, wewe unanukia changamoto. Naomba uondoke.
Hayo ndio uliyotaka hayo. We pole. Ila huyu kijana naye king'ang'a. Endelea kufua mwanangu, acha mimi niende ndani.
Baby,
don't touch me.
mbona hujajiandaa?
Get out from my house.
Are you serious baby?
Yeah, I'm very, very serious. Get out.
Lakini
Hey! Hurry up. Open the door. Susie, I'm so sorry. Hey!
Baba, mwenzio amekuja nyumbani analia na nilivyomuuliza akaniambia ametoka kwako. Kwani kuna tatizo gani?
Ni kweli ametoka kwangu. Ila unavyoniambia amerudi nyumbani analia, mimi mwenyewe unanichanganya mama, kwa sababu nyumbani yeye alitoka akiwa vizuri tu.
Mimi napenda wanangu wote nione mna furaha. Kama kuna tatizo naomba mniambie, mnishirikishe ili nipate kuwaeka sawa.
Hakuna tatizo mama. Ila litakapotokea basi tutakujulisha, kwa sababu wenyewe wanasema safari bila watu wazima haiwezi kwenda.
Unajua mwanangu anakupenda sana, na isitoshe hawezi kuishi bila wewe.
Basi mama, utakunywa soda.
Asante baba. Mungu akubariki. Kweli jamani, mtu sio mbwa. Kipara huyu huyu.
Niache nifanye matumizi yangu mie, niache nitumie mali zangu mie. Pesa ni pesa yo.
Ulikuwa unazungumza nini na yule mama?
Ulikuwa unazungumza nini na yule mama?
Umewezaje kufika hapa?
Hayo hayakuhusu. Nijibu swali langu.
Yule mama alikuwa na shida ya pesa. Aliniomba ndo nimemsaidia.
Unanificha sio?
Sasa nakuficha nini hapa? Wakati nimekwambia yule mama alikuwa na shida ya pesa nimemsaidia. Ninachokuficha ni kipi?
Washa gari tuondoke.
Kipala nimemkuta.
Ndio umemkuta.
Unaweza ukaniitia?
Kwa sasa amepumzika. Labda uje baadaye.
Kwa nini nani yake mpaka unapata ujasiri wa kunijibu hivyo?
Mimi ni mke wake.
Ina maana Kipala ameoa alafu ananificha?
Swali uliouliza nishakupa jibu lake. Unaweza ukaenda.